Hi, ladies and gentlemen, this is the Ivano TV. So guys, forget about the story of Stano mwenye aliua George Saudi Arabia. Saa hii tumepelekwa moja kwa moja mpaka Qatar. Qatar kuna John Njuguna. John Njuguna ameuliwa na fellow Kenyans wakati ambao walikuwa wanakunywa, sijui nasikia inaitwa hii inaitwa Mong'ei. Alafu au marafiki after kumuua ni Wakenya, ni Wakenya wamemuua. So after kumuua, imagine wakatupa hiyo mwili yake kwa washroom. Na wauliza Wakenya, kwa nini mnataka kuharibu CV? Ona, Saudi Arabia Wakenya wamekuwa wakiuana sana na kurusha mili kwa desert. Unapata wanaua Muethiopia, Mkenya na mwili wanarusha kwa desert. Hivi mnajua hizo vitu zote zinajulikana. Mnataka mfungiwe ndio tutoe kazi wapi? Angalia sasa, Stano alikuwa brother yake George. Alafu anamuua juu ya girlfriend. Na ni Saudi Arabia. Si eti unasema uko Kisumu, eh? Ati unaweza tembea all the way from Kisumu to Kiambu. Angalia saa hii wenye wameua John Njuguna na kumtupa kwa washrooms Qatar, hawaonekani mahali wako. In fact walikimbia, wamejificha. Huyo mtu imagine alikuwa anafanya kwa kampuni na alikuwa amepromotiwa. Sasa sijui the cause of, sijui kwa nini walimuua. Aliwatusi, alichukua bibi ya mtu hapo, ni kwa sababu alikuwa promoted ama why? Najaribu kufikiria hii mambo yenye Wakenya tunafanya. Yaani Wakenya wamekuwa toxic, yaani very toxic, and I'm sorry to say this. Imekuwa kama uko Qatar, Saudi, kukaa na Mkenya inakuwa ngumu sana. Mkenya ndio anakumaliza, yaani badala akuprotect. Like for example, ukiangalia John Njuguna ako na familia Kenya, ako na watu Kenya like siblings and parents. Alafu wewe umeenda ukamuua. How do you think, yaani unafikiria hao watu watasurvive aje? Maybe he was a breadwinner of that family. Alafu nataka muweke kwa mind ni Wakenya wenzake wenye wamemuua. Alafu mko hapo mkisema, oh, Saudi Arabia ni kubaya, Saudi Arabia Wakenya wanauliwa, sijui Qatar Wakenya wanauliwa, sijui Wakenya wetu wanatesekea Qatar, sijui Wakenya wetu, sijui Waarabu. Na ukifuatilia vizuri utapata Wakenya ndio wabaya. Wakenya ndio wabaya. Imagine unaona vile Stano aliua nani George hapo Saudi Arabia, huyo brother yake. Sasa hii hiyo kitu iende viral, serikali ya huko Saudi Arabia itufungie. Aya, vile Wakenya wamekuja hapa wakaua John Njuguna, serikali ya Qatar ijue alafu itufungie. Yaani mtu mmoja anafanya Wakenya wote wateseke. Mbona mnaitikia hizi vitu zinatokea? Kama unaona ni pombe ndio inakuingiza kwa shimo yenye huwezi jitoa, mbona usiache hiyo pombe? Must you drink? Must you enjoy? Acheni niwaambie, if I were you. Kwa sababu najua wenye wanafanya hizi kazi zingine, maybe kazi za security, baristas, hoteliers, au watu teachers, wenye wanafanya za cosmetic, hizo ma beauty therapy. Au watu najua wako na freedom sana. If I were you, mimi ningeishi maisha yangu peke yangu. Ati kukaa na magroups, ati kukaa na watu hivi, siwezi kaa na watu kama ni mimi. Juu angalia the rate at which hawa Wakenya wanauana. Look at what is happening. Mtu ameenda tu vizuri na wewe unachukua uhai wa mtu unamumaliza because of why now? Haujui kama huyo mtu ndio tegemeo kwa hiyo familia yao. Aki wa Kenya, si tuache, si tupendane.
Why can't we fight for other Kenyans? Why can't we protect our fellow Kenyans? Wakenya nyinyi ndio mumekuwa wanyama. Like nyinyi ndio mumekuwa wanyama nyinyi kwa nchi za Waarabu. Kama ni sherehe unaona yes, hii sherehe ni hebu angalia huyu Stano vile alikuwa mu handsome. Stano akaona familia Kenya. Na maybe hata mimi sasa unajua sasa hii story sijajua vizuri vile aliuliwa. Lakini acheni niwaambie Wakenya, mimi naongeanga mambo ya Saudi Arabia. Sipendangi hizo country zingine because at least mtu atakuja akupee story ya Saudi Arabia na kutumia evidence vile ilikuwa. Like I have so many stories ya makemboi na madalala wa Saudi Arabia vile wanaekeana pombe sumu. Unapata ati mtu ameenda tu kwa choo, umeshamwekea pombe yake sumu. Umeshaweka sijui nini sumu ndio akufe. Maybe you were sharing a boyfriend. Lakini ile uchafu iko kwa hawa watu wenye wanajiitanga makemboi na madalala. Ni Mungu tu atawaonekania. Madalala wa Saudi Arabia, makemboi. Si hata mnaona vile wanakufa. Mnajua last month tumezika makemboi wangapi nyinyi? Yaani sijasema waliekeana sumu. But si tuko na ule Chebet mwenye alipata ajali, tuko na Joy, huyo najua hakuenda viral hamumjui. Haya, tuko na huyu mwenye Kate Nyaga mwenye alikuwa na kansa. Tuko na naitwa nani? Yaani walikuwa wengi mpaka unashangaa. Eish. Si mpaka mnaona nani Kate Nyaga amezikwa Saudi Arabia. Mnakaa Saudi Arabia ati 20 years. Eh? 20 years badala uende Kenya uangalie watoto wako na bwanako, unajifanya hapo uko single ati Saudi Arabia ni yako. Eh? Just because wewe ni dalala, unapea watu nyumba, unapeleka watu job, unatandika watu, ni kama ni watoto wako. Be very careful my friends. Wakenya sahi mimi nawaogopa kama risasi. Wakenya mmeharibu CV. Mnafanya hata Wakenya wenye wako innocent wameanza kuzikwa Saudi Arabia. Saa hii mtu akikufia Saudi Arabia imalize 28 days, kama mwili ijapelekwa Kenya, inazikwa Saudi Arabia. Sijui kama mnajua hivyo. So manze, mimi back to the story. My sincere condolences to the family and friends of John Njuguna. Lakini manze, wacheni kuanalyze maisha ya mtu. Wacheni kabisa. Utabeba laana juu ya kuua mtu juu ya kitu tu kidogo. Hasira ni hasara. Learn how to control your emotions, your hunger. Yes, tunajua mtu anakuanga na hasira, tunaweza kuwa tunaongea hapa ni kuongeleshe vibaya, kumbe uko na kisu unitunge kisu nikufe, eh? Ama maybe uniwekee sumu, ama maybe uninyonge, ama maybe unipige ngumi na hujui kama mimi ni mgonjwa, nianguke tu nikufe, tuko kwa nchi ya wenyewe. Sasa si mnaona hiyo ni hasara mmepea familia. Watu wanapanga matanga yenye hawakuwa wapange juu mumeua mtu wa wenyewe. Ah, Wakenya mnabo. Wakenya wenye mnafanya kazi Gulf, tafadhali, can you guys behave? Wacheni kuchoma, mnachoma, mtafanya hata mtu asipate kazi. So guys, acheni mimi nimalizie hapo. See you in the next video. Kindly let me know what you think about John Njuguna kuuliwa huko Qatar.